Na tunakumbuka yale ambayo alimkuta Zuchu baada ya kuvaa sashi ya Miss Tanzania, na hii ilikuwa katika cover ya nyimbo yake mpya na Pambana, moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa sana hapa nchini Tanzania kwa sasa, na ngoma yake hii ya mwisho kutoa kwa mwaka tangu uanze mwaka 2023. Zuchu amekuja na ngoma hii hapa, na katika cover ya nyimbo hii alivaa sashi ya Miss Tanzania. Kulikuwa kuna picha mbalimbali, moja kavaa kama dokta, nyingine kavaa kama mwanasheria, nyingine kavaa kama mwanamama, mwanadada mpambanaji. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vilileta sintofahamu ni baada ya kuvaa ile sash ya Miss Tanzania. Nikiwa naongelea sash, kitu ambacho kinapita hapa ni kama nembo zile ambazo Miss Tanzania huaga wanazivaa zile, ambapo wanakuwa ni mshindi, huwa anavalishwa ile kama kumtambulisha kama yeye ni Miss Tanzania. Sasa Zuchu baada ya kuvaa ile Tanzania, kamati ya Miss Tanzania ilitoa tamko kupitia mtandao wao wa Instagram kuandika kama yafuatayo. Haya, na kurudisha kidogo nyuma. Yes, waliiweka ile sashi na kuandika hivi: Miss Tanzania ni shindano la urembo na brand inayomilikiwa na kampuni ya The Look ambayo imesajiliwa na BASATA na hupatiwa kibali cha kuandaa mashindano haya kila mwaka. Kuvaa sashi yenye jina la Miss Tanzania ni kuiba na kupotosha utambulisho wa mrembo wa taifa mwenye taji hili ambaye anapatikana kwa utaratibu na mchakato uliowekwa kisheria toka mwaka 1994. Ndio maana hata mashindano mengine ya urembo yanayopeleka washiriki wao hushindana kimataifa hayatumii jina hili kwa sababu ni brand inayomilikiwa na kampuni ya The Look pekee. Hivyo basi mtu yoyote yule anayetumia jina la Miss Tanzania kwa kazi yoyote ile pasipo kutambulika na kampuni ya The Look ni kinyume na ni kosa kisheria. Urembo ni heshima, wakaweka hashtag urembo ni heshima. Yes, hivyo sasa maji kwenye kamati ya Miss Tanzania aliulizwa swali kuhusiana na Amini, afisa habari wa kamati ya Miss Tanzania amefunguka haya kuhusiana na sakata hilo, Zuchu kuvaa ile sash, kwa sababu tangu watoe hilo tamko, lakini personally hajawahi mtu yoyote kwenye kamati hiyo kutoka front na kuongelea swala hilo. Huyu hapa afisa habari anaongea alivyoulizwa swali hilo.
Ni afisa habari kamati ya Miss Tanzania, waandaaji wa mashindano ya Miss Tanzania. Kwa ufupi, mimi sio mwongeaji hapa, maana sisi ni kama wasimamizi au waratibu wa mashindano haya. Kwa hiyo popote pale shindano linapofanyika sisi tunakuwepo. Kawaida nitakiwa niwe pembeni kule niki observe nini kinachoendelea, lakini kwa ufupi tunafurahi sana kupata kampuni mpya ambayo imejitokeza kuandaa shindano la Miss Kinondoni. Kama mtakumbuka mashindano haya ya baada ya kampuni ya Lino International Agency kustaafu, ikaachia kampuni ya The Look ambayo imeanza kuendesha mashindano haya kuanzia mwaka 2018. Kwa hiyo tumekuwa na waandaaji tofauti tofauti kwa upande wa Miss Kinondoni. Kwa hiyo sasa hivi tuna mwandaji mpya. Kwa hiyo tunamkaribisha, kwa sisi tunamkaribisha aweze kuandaa shindano zuri ili tasnia iweze kwenda mbele. Ni hayo tu. Hii press ni ya Miss Kinondoni. Sasa kama maswali yanahusu The Look, ungesubiri press conference ya The Look au kamati ya Miss Tanzania, tungeweza kujibu swali hili. Lakini ningependa zaidi tuzungumzie masuala ya Miss Kinondoni.
Kama kilichotokea Zuchu kilichotokea kwa Kinondoni.
Sawa? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo tuzungumzie masuala ya Miss Kinondoni na sio shindano lingine.
Lakini watu watamani kujua maana umeposti Machi 4 na ni inapita, maana tukasema kwa sababu umekuja leo basi hapa hapa kidogo watu
Sawa. Basi ni vizuri, ndio maana nimesema ni vizuri tukizungumza masuala hayo kwenye press ya Miss Tanzania tukaulizana maswali hayo. Hapa ni tuna promote Miss Kinondoni na ningeomba
Lakini watu wategemee nini kama nyinyi mtazungumza hivyo
anytime soon.
What if mtu atumie sash ya Miss Kinondoni?
Sashi ya Miss Kinondoni?
Inakuwaje?
What if mtu atumie sash ya Miss Kinondoni
Wakati yeye sio Miss Kinondoni ni anachukuliwa hatua.
wakati yeye sio Miss?
Sawa. Yaani ukifanya hivyo ni kama umevunja kanuni, utachukuliwa hatua zinazostahili.
Kwa hiyo Zuchu tayari
Sio maana yake hiyo.